Wapendwa wao katika mkasa huo wa asubuhi ya leo walipokuwa wanahudhuria sherehe hizo za mashujaa. Tukisalia katika sherehe hizo za mashujaa, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wafisadi nchini kuwa atakabiliana nao vilivyo, akiahidi kulinda ushuru unaotolewa na Wakenya. Akizungumza katika kaunti ya Kericho kwenye sherehe za mashujaa, Rais Ruto pia aliendeleza kauli yake kwamba hakuna eneo la taifa litakalobaguliwa kwenye maendeleo kwa sababu za kisiasa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, sherehe hizo zilianza saa 3 asubuhi na kukamilika saa 6 mchana kwa sababu ya mvua zinazoshuhudiwa katika kaunti hiyo.
Saa 3:15 asubuhi, gari lililombeba Rais William Ruto linapinda na kuingia ndani ya uwanja wa Kericho Green Stadium uliojaa pomoni. Zaidi ya watu 10,000 waliokusanyika kwenye uwanja huo wakimkaribisha kwa shangwe na vifijo. Na baada ya kukagua gwaride la heshima, wanajeshi na maafisa wa asasi za usalama walijitosa ulingoni, tamasha yao ikiwaacha wengi vinywazi. Wasanii wengi kutoka eneo la bonde la Ufa pia wakiporomosha vibao tajika vilivyosisimua uga wote. Na baada ya awamu ya burudani na kuzindua mpango wa afya kwa wote, Rais Ruto alilizamia swala nyeti la ufisadi, akitangaza vita dhidi ya wala rushwa katika serikali yake. Ruto akiahidi kulinda mali ya Wakenya haswa mapato ya ushuru.
Nitahakikisha ya kwamba pesa zenu mnazolipa kwa ushuru, kwa jasho lenu, pesa zenu ambazo tunakusanya katika kaunti zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa.
Rais pia alitangaza kwamba baadhi ya maafisa fisadi katika serikali yake watatiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka kwa siku chache zijazo, baada ya wengine kusimamishwa kazi na wengine kubadilishiwa majukumu.
Na mtaona mambo hivi karibuni ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu.
Wakati huo huo, Ruto aliendeleza kauli yake ya kuunganisha taifa, akiahidi kwamba hakuna atakayetengwa kwa sababu za kisiasa.
Hakuna Mkenya atabaguliwa na serikali ya Kenya kwa misingi ya kabila, dini ama siasa. Sisi ni ndugu moja.
Wakati huo huo, maswali yanaendelea kuibuka kuhusu kutofika kwa Rais wa Angola Joao Lourenço kwa sherehe hizo za mashujaa, licha ya serikali kutangaza kuwa atakuwa mgeni mashuhuri Ijumaa, saa chache tu baada ya kupokelewa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
I would first like to convey his apologies. He would have loved to be here, but for unforeseen reasons, he couldn't make it to Kericho. But he sent you a very warm greeting.
Rais William Ruto sasa ametangaza vita dhidi ya maafisa fisadi ndani na nje ya serikali yake, akiahidi kwamba atapambana nao vilivyo, huku akiahidi kwamba hakuna fedha za serikali ambazo zitapotea wakati wa uongozi wake. Emmanuel To, KTN News, Kericho Green Stadium, kaunti ya Kericho.
Kuu lilikuwa uzinduzi wa utumishi kuhusu